Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri wa Uchukuzi aitaka TRC kuongeza huduma zikiwemo za fedha ndani ya jengo la stesheni ya SGR kuboresha ustawi wa wasafiri.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuchagua TVE. Bado tuko nawe katika TV Habari, na sasa tunaungana na Gordon Mawanja kwa habari za biashara.
Asante sana Kamila Mbwana. Na mtazamaji, kwenye habari za biashara leo tueleza kuwa waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amelitaka shirika la reli Tanzania TRC kuongeza huduma mbalimbali zikiwemo za fedha ndani ya jengo la stesheni ya SGR ili kuboresha ustawi wa wasafiri. Ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mgahawa wa KFC ndani ya stesheni hiyo na kusisitiza kuwa uwekezaji wa huduma za kijamii katika maeneo hayo utachochea maendeleo ya uchumi na utoaji wa huduma bora kwa wananchi, huku akipongeza uwekezaji wa KFC akibainisha kuwa uwepo wa mgahawa huo ndani ya stesheni ya SGR utaimarisha shughuli za kiuchumi.
Kwanza, kwa upande wa TRC bado tunaamini kuna fursa nyingi. Kazi yetu ya kwanza ni kutoa conducive environment, mazingira ambayo yanavutia wawekezaji. Hapa umeeleza jambo zuri sana. Alipokuja Bwana Desai hapa kutaka kuwekeza, hukuchukua muda mrefu, ulifanya maamuzi sahihi kwa muda sahihi, na leo matokeo chanya yanaonekana. Hilo la kwanza. La pili, bado tunaamini iko fursa kwa mikahawa na vioski vya chakula kuja kufanya kazi hapa. Bado iko fursa. Nendeni mkakae na watu wengine ili biashara izidi. Eneo la tatu ambalo nataka tulifanyie kazi, maduka ya vitu vidogo vidogo, yani convenience stores.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo, ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, amempongeza mkurugenzi mtendaji wa TRC Masanja Kadogosa kwa hatua hiyo. Si tu inaleta maendeleo ya kiuchumi bali pia inawapa wananchi fursa za kupata huduma bora karibu na maeneo yao ya safari.
Lakini tukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa huduma. Wana Dar es Salaam siku hizi Dodoma sio kazi, kwenda Dodoma si kazi. Kazi tu ni kutualika kwenda Dodoma. Tupelekee shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwekea SGR ambayo leo hii unamwambia mtu Dodoma wala hahangaiki, anakata tiketi ndani ya masaa mawili matatu yuko Dodoma. Kwetu sisi wana Dar es Salaam na wana Ilala tunaona amethamini idadi ya vijana wetu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa TRC Masanja Kadogosa amesema uwekezaji wa biashara ndani ya stesheni ya SGR ni hatua muhimu ya kuboresha huduma za usafiri wa reli nchini na kwamba TRC itaendelea kushirikiana na wawekezaji ili kuhakikisha wasafiri wanapata huduma zote muhimu ndani ya stesheni hiyo. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Dafwex Limited Vikram Desai, kampuni inayosimamia mgahawa wa KFC Tanzania, amesema uwekezaji huo umechangia ajira za ndani, kutoa mafunzo ya kitaalamu kwa wafanyakazi na kusaidia ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amewataka wadau wa sekta ya fedha kutoa mikopo yenye riba nafuu ili kuwezesha wafanyabiashara kufanya biashara kwa faida na kurejesha mikopo bila changamoto. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa huduma mpya ya fedha ya Selcom Pesa inayotolewa na Selcom Microfinance Bank, amesema viwango vya riba vinapaswa kuwa rafiki kwa walaji ili kuchochea ujumuishaji wa kifedha na uokoaji wa uchumi. Kwa mujibu wa Gavana Tutuba, takwimu za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa wastani wa faida kwa biashara za kawaida ulikuwa asilimia 33 kwa mwaka. Hivyo utozaji wa riba kubwa unakandamiza wafanyabiashara na kuathiri maendeleo yao, na kubainisha kuwa utoaji wa mikopo kwa riba nafuu utasaidia kupunguza mikopo chechefu.
Uhitaji wa huduma ya pesa kidijitali. Ndugu mgeni rasmi, waandishi wa habari na wageni waalikwa, kwanza kabisa ningependa kuipongeza serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Benki Kuu ya Tanzania kwa kuruhusu mifumo mbalimbali ya kifedha ambayo nadhani imebadilisha na kurahisisha namna Watanzania wanavyopata huduma za kifedha, tukianza na mwaka 2000 ambapo nadhani ndio tuliona huduma ya pesa kwa njia ya simu, na hii imekuwa imetolewa sasa labda zaidi ya miaka 20 na 25 sasa. Lakini licha ya matumizi ya hizi huduma za fedha kwa simu kuongezeka, tatizo ambalo tunaliona nafikiri ni kwamba bado gharama ziko juu.
Kwa Kwa upande wake, Leonard Msusa, mwenyekiti wa bodi ya Selcom Microfinance Bank, amesema huduma ya Selcom Pesa inaleta mabadiliko ambayo yanaenda kikamilifu na ajenda ya Tanzania ya ujumuishaji wa fedha na dira ya taifa ya kuelekea uchumi unaosisitiza miamala ya kidijitali isiyotegemea fedha taslimu kwa gharama nafuu.
Changer kabisa, ni game changer. Kwa maana gani? Ukiwa na Selcom Pesa inakusaidia wewe mtumiaji kuweza kutoa au kuweka, kupokea au kutuma pesa kwenda mitandao yote ya simu, pia benki zote. Yeah? So you can send or receive, withdraw or transfer money to any other bank, also to any MNO or receive from any MNO. Sawa. Kwa hiyo kwa kweli ni very fast, yani ni kwa haraka mno. Ukicompare na mtu ambaye ametumia mitandao mingine au apps za banks nyingine, kwa kweli Selcom Pesa hakuna ambaye yupo karibu yake. Very fast, very fancy.
Naye Julius Waichi, mkurugenzi mtendaji wa Selcom Microfinance Bank, amesema sekta ya fedha inabadilika kwa kasi duniani na kwamba Selcom ina jukumu la kuwa mstari wa mbele katika mageuzi ya teknolojia. Asante sana mtazamaji, na Kamila Mbwana, hayo ndio yaliyojiri kwenye habari za biashara kwa siku ya leo.
Asante sana Godwin Mawanja na habari hizo za biashara. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Kwa sasa Mohamed Jamal yupo tayari kwa ajili ya habari za michezo.